Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Leo kupitia uzinduzi wa video ya Prince Love tumekutana na viongozi wengi tofauti tofauti wa chama, lakini pia wa serikali.
Makofi mengi kwa mbunge wetu.
Lakini pia leo nimekutana na kiongozi my brother, ni muda mrefu sana yupo kwenye game ya sanaa, lakini pia akasema leo lazima nije kumsapoti moja kwa moja.
Sana Mheshimiwa mbunge DJ, asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini.
Ni mdogo wangu Prince Love. Bana bro, ni aje?
Hakika
Ah, fresh.
Kama kaa
umefanya
Poa kabisa.
kitambo sana.
jambo kubwa sana siku ya leo, na namna ambavyo
Tupo. Tupo.
Maisha anaenda.
unazidi kuonyesha upendo wako kwa
Maisha naenda, tunashukuru Mungu.
Okay, kwa majina naomba tu watambulishe kwa niaba ya faida ya BinaTv na watazamaji wake.
wanakibaha, nasi tunajivunia uwepo wako Mheshimiwa Goka oye!
Sawa. Mimi naitwa Clemence Elman Kagaruki.
Basi kama vile ambavyo awali nilisema, lazima tuonyeshe upendo, tuonyeshe ushirikiano kijana mwenzetu Prince Love ambaye siku ya leo ameweza kutukutanisha maeneo haya.
Watu wengi wamezoea kuniita Kere. Kere ndio jina ambalo limefahamika sana. Lakini ndiye katibu wa itikadi, siasa na uenezi wilaya ya Kibaha Mjini, ambaye tunasimamia utekelezaji wa ilani ya CCM wilaya ya Kibaha Mjini.
Mbele yetu tumeandaa mfuko mdogo ambao chochote ambacho utakuwa umebarikiwa.
Okay. Katibu mwenezi wa chama na mziki na Prince Love.
Mimi kama mwenyekiti nimeona shilingi 50,000 kumchangia kijana mwenzetu.
Hapa kuna connection gani kiongozi?
Niombe basi vijana wenzangu wote ambao mko hapa, wakina mama na kina baba, tuongeze nguvu, tumsapoti kijana mwenzetu.
Kwanza tukizungumza kuhusu swala la mziki na Prince Love ni tuna vitu vingi ambavyo tunahusikana navyo.
Namuona katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Picha Ndege anakuja kufanya jambo.
Cha kwanza, Prince Love anafanya mziki.
Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Mziki ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Namuona mwenyekiti wa vijana kata Maili Moja, Mheshimiwa diwani wa kata Mkuza, lakini pia kwa mbali namuona katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Misugusugu naye Kapasa, mwenyekiti wa vijana kata Msangani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Ngini, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kongowe, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Kibaha, kata Misugusugu, mama yetu dada yetu Faiza Mwamba, mwenezi bingwa kabisa kata Kongowe.
Lakini kwa upande mwingine Prince Love ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kumsapoti mdogo wangu. Najua kuwa ni mwanamuziki mzuri ambaye anafanya jitihada, mwenye discipline, lakini naamini kabisa kwamba kama tutaendelea kumpa sapoti siku za usoni tunaweza tukawa na Prince Love wa tofauti kabisa. Nadhani wakati hapa tunazindua nyimbo yake mmeona jinsi gani ambavyo nyimbo ilivyo nzuri yenye mandhari ya kisasa, lakini imefanyika video kali.
Karibuni sana, karibuni sana, tuendelee kuunga mkono chochote ulichokuwa nacho.
Watoto wa mjini mnaita kichupa, kimefanyika kichupa kikubwa ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akafikiria.
Kama una shilingi 100, 200, 500, 1000, 5000, 10,000, 100,000, njoo tumuunge mkono kijana mwenzetu.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsapoti, kuhakikisha kuwa Prince Love anafika mbali na anaweza kuitangaza Kibaha kama vile ambavyo Maarifa akitajwa inatajwa Kibaha, unatajwa mkoa wa Pwani, lakini inatajwa na Tanzania kwa ujumla.
Hata kumshika mkono tu pia inaruhusiwa. DJ, twende kazi taratibu kidogo, nyimbo taratibu.
Ndipo ambapo sasa tunamtoa Prince Love Kongowe, tunampeleka kwenye level za kitaifa na kimataifa.
Asante sana Mwenyekiti wazazi,
Uwezo huo anao, juhudi anazo, nia anazo, na sisi tupo.
asante.
Kwa hiyo hana cha kupoteza.
Naomba tuinuke basi, tuje kidogo tuchangie.
Bana kiongozi, mimi naona umenimaliza pointi zangu zote za msingi nilizotoka kuuliza, umeshamaliza kila kitu.
Namuona mjumbe wa halmashauri kuu wilaya Chakula. Naomba tuje, tuje, tuje.
Mimi naomba nikutakie kila laheri kwa kumsupport, na maana isiendelee hapo.
Naomba tuje.
Lakini pia nikirudi nyuma kidogo, ulishakuwa muigizaji, unawatazama vipi wasanii wa kuigiza katika wilaya yako ya Kibaha?
Asante mwenyekiti wa vijana tawi la
Na usiseme nilikuwa mwigizaji, yaani mpaka sasa hivi ni mwigizaji. Unajua sanaa ni kama vile baskeli, ukishajua kucheza umejua tu.
vijana, asante sana.
Kwa hiyo sanaa ndivyo ambavyo ilivyo.
Tuje vijana, tuinuke kidogo, ulichokuwa nacho tuje tumsapoti
Sema kwa muda mrefu nimepumzika kuonekana kwenye screen kwa sababu ya majukumu makubwa ambayo Mama Samia amenigaia, hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Mjini, kukisemea chama kwenye level ya wilaya. Kwa hiyo hayo majukumu ndo amenibana, lakini kama nikatokea nafasi ambayo naweza kufanya, nikuhakikishie kuwa naweza kufanya, bado niko vizuri sana.
Namuona kwa mbali kabisa yangu hapa, asante.
Kwa hiyo hilo niliweke sawa kwamba bado mimi ni msanii, lakini tu nina majukumu mengine ya kichama kuweza kuzisemea kazi nzuri ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamke jemedari, amri jeshi mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan.
Vijana wenzangu ndani ya vijana tupo, vijana tupo. Naomba basi tumchangie mwenzetu. Asante sana mwakilishi wa jumuiya ya vijana tawi la Miti Saba tawi langu la nyumbani kabisa, asante sana.
Mmeona namna gani ambavyo anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 192 mpaka 94. Tumezungumza, Chama cha Mapinduzi kimezungumza kwamba kitasapoti kwenye michezo, kitasapoti kwenye music, vitasapoti burudani na vitu mbalimbali.
Tambua uwepo wenu. Naomba tuje, tuje, chonde chonde, kijana mwenzetu,
Ndio maana mnaona ametoa ndege. Ile ni utekelezaji wa ilani. Tumezungumza, amenunua goli.
naomba tuje, tuje kule nyuma, naona kabisa,
Mmeona namna gani ambavyo wasanii wakubwa kama kina Diamond, wakina Alikiba wanasapotiwa.
tuje tumchangie kijana mwenzetu.
Na ndio maana na sisi kwa nafasi yetu tunamsapoti kijana wetu, kwa sababu haya ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Duniani Sabati popote ulipo,
Basi sawa, mimi naomba nikutakie kila laheri na safari njema na pole na majukumu yajayo mbele ya safari.
duniani Sabati popote ulipo,
Asante sana, lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwaomba Kuwaambia wanakibaha waendelee kumuunga mkono madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa halmashauri Musa Ndomba, wamuunge mkono Mheshimiwa mbunge Francis Sylvester Koka. Anafanya kazi nzuri, anatusemea, anasimama bungeni, anazungumza kwa hisia namna gani ambavyo anaguswa na maisha ya wana Kibaha. Lakini najua huu sio wakati wake, upo wakati nitapata, nitawaita waandishi wa habari kuweza kuzungumzia miradi ambayo imetekelezwa. Ipo na tunajipanga mwakani 2024 kwa ajili ya serikali za mitaa kuhakikisha kuwa tunashinda kwa kishindo, lakini 2025 pia uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na urais, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini kitashinda kwa kishindo. Asante sana.
Basi mimi
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni Bina TV. Kwa ingia Bina TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni Bina TV na mimi ni Said Said.